Unajua unafanya kazi kwa government, hao watu wameandikwa kwa government. Sisi tunakaa kwa kijiji, tunafanyaga kazi ya jua kali. Ukijua wewe unafanya kazi ya government umeandikwa, one by one waende kwa barabara, wakae mbele. Sisi watu wa jua kali tukae nyuma. Tear gas ikipigwa wakufe kwanza.
Ni wapi?
Sisi watu wa jua kali tubaki kama bado tunasukuma maisha.
Kuna nini huko? Kuna nini huko? Kulikuwa na nini?
Nakumbuka siku ya mwisho Uhuru akisema watu wa Central na Wakenya wote wacha tupigie huyu mzee kura.
Mtembe.
Wengine wakasema huyo unasemanga ni ndugu yako, kufa na yeye.
Huko kwenye tulienda last time.
Uhuru alikufa na Raila. Kumbuka pia ukisoma Matthew ama Luke, Yesu akisikwa akapelekwa mbele ya Pilato. Pilato akasema huyu jamaa sijaona kitu amefanya, tutamchapa na tumwache. Herode pia, Herode akasema mimi sijaona kitu amefanya, tutamchapa na tumwache. Alafu akauliza Wayahudi, unataka nani? Yesu Mesaya ama Yesu Barnaba? Wakasema tunataka Barnaba. Barnaba ni Ruto. Hey, Wakenya walichagua Barnaba. Na Barnaba walichagua, Barnaba alikuwa mwizi. Na Yesu alikuwa anaponya watu. Alikuwa anasaidia watu. Yesu alikuwa anasaidia watu ni Raila Amolo Odinga. Hiyo ndiyo alikuwa anajua. Mimi songa songa nimelala njaa. Anasema Wakenya wache ukae na county. Mimi naweza kuja nikule Migori. Mimi nasemanga kila siku. Ukiona we unakaa town, unakaa Eldoret, unakaa Nairobi, unakaa Mombasa, kila mahali unakaa na hapa hukusaliwa. Ulitaenda kutafuta kazi, ulienda kutafuta kibarua huko. Ukiona maisha ni ngumu sana, utakosana na mtu.
Hello.
Angalia tu nyuma ya ID yako.
Eh.
Ikiandikwa Migori, rudi huko. There is no need kukufa Nairobi na utatupea gharama. Watu wa Azimio, hata ukisoma kwa Biblia imeandikwa let the dead bury themselves. Mimi sina time ya kusanyia mtu alipigia Ruto pesa kwa barabara. Sasa hiyo Ruto yako kula ujeuri.